Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi King Husa, bila kusahau kwamba simulizi ni msimu wa pili wa simulizi iitwayo King Kaule. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi Mfalme Husa tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Fupa alikuwa amemfuatilia mzee ambaye ni babu yake Nafia kwa ajili ya kwenda kucheki sehemu alikuwa ametekwa Prince ambaye ndo alikuwa mfalme wa nchi hiyo, alikuwa amechukua ufalme babake, na hapa tunamwongelea kijana mdogo tu Husa, na akiwa yupo nje kwenye maficho alikuwa ameficha mzee yule, asikia akiwa amepigwa ngumi ya tumbo kwa kana kugumia, na ndipo Fupa alipoinuka kwa hasira kulikuwa anataka kuingia ndani, na ndipo alijitokeza mtu nyuma kama amemshika na kumwambia, bwana, kwenye mambo kama haya hasira weka pembeni, yani hahitaji hasira kabisa kamanda. Kilichoendelea hatukujua nani alikuwa amemwambia, lakini tutajua katika sehemu hapa ya pili ya simulizi Mfalme Husa. Mtunzi akiwa ni Mniga Mputa, mimi nikiwa director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. WhatsApp unatucheki kupitia 0677 062 012. Kama unatumia iPhone basi cheki kwa nambari hiyo, kwa sababu kupitia huko unaweza kuipata yote mpaka mwisho kabisa. Lakini kama unatumia simu ya Android basi download application inayoitwa SMX app inayopatikana Google Play Store. Kwa pia utaipata simulizi na nyingine nyingi tu mpya mpaka mwisho kabisa. Lakini pia usahau kusubscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, ambako huko utakuwa unapata simulizi zetu mwanzo mpaka mwisho. Yani ndani ya video moja tu unaisikiliza simulizi kuanzia mwanzo mpaka unamaliza. Basi tupunguze mambo, tuko ndani ya sehemu ya pili tunaendelea. Punguza hasira kwanza kwenye kazi kama hizi bana kamanda. Ilikuwa ni sauti ya Koi ambaye alimshika bega na kumkandamiza chini ili asiamke. Du, sawa, nimekuelewa. Na umekuja saa ngapi hapa? Aliuliza Fupa kwa upole sana baada ya kuisha pumzi. Nimekuja muda sio mrefu, ila nilikuona kutoka kwenye jumba la kifalme kwamba ulikuwa umeanza kumfuata. Nimekuja na jeshi ili tuweze kumkamata kabisa, aliongea Koi. Sawa, tukamkamate sasa hivi na wahalifu wenzake ili ushahidi ukamilike vizuri, aliongea Fupa. Hakuna shida, ngoja basi niwape ishara vijana kuzunguka nyumba hii na wahakikishe kwamba wanakamata walinzi wote wa mzee yule, aliongea Koi na kutoa ishara ya kijeshi, ambapo walitoka wanajeshi wengi sana msituni na kwenda kuzunguka ile nyumba, huku walinzi wa nje wote wakikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Hapo Koi na Fupa ndipo alipojitokeza na kwenda hadi mlangoni na kuchungulia kwanza. Nasema hivyo kitoto, unajifanya sugu sana si ndio? Ila nikwambie tu utanyoka kabla hujafa wewe, aliongea Babu Fea huku anamtandika konde Prince Husa. Mbona alicheua damu? Kwanza nakupa pole sana maana unaenda kufia katika mikono ya dadangu Nazari. Sasa hivi tena, maana tayari umeshakamatwa wewe, aliongea Husa kwa kujiamini sana baada ya kumuona Koi na Fupa akiwa anachungulia. Naona nimekutandika makonde matatu tu, umeshakuwa chizi. Nani anaweza kabisa akaja hapa? Unafikiri kirahisi sana eh? Aliongea Babu Fea. Mzee, hapo hapo ulipo weka mikono yako juu maana ukiwa mkaidi nitakutandika mshale wa shingo sasa hivi, aliongea Fupa ambaye aliamua kujitokeza. Unasemaje kinyago wewe? Na ukinisogelea tu hapa hapa na mchoma upanga Prince Husa, aliongea Babu Fea kwa kujiamini sana huku moyoni akiwa na hofu sana. Unanichekesha sana usemayo. Na hata kama nikikuachia uwezi kabisa kutoka maana umezungukwa na wanajeshi hapo ulipo, weka tu upanga chini na ujisalimishe kabla sijatumia nguvu mzee wangu, aliongea Fupa huku akiwa anamlia timing. Unajidanganya sana kijana. Yaani kwanza simama hapo hapo, eh? Simama hapo na wewe ukisogeza hatua tu basi nitamaliza uprince wenu, aliongea Babu Fea, na wakati wote huo Koi alikuwa hajajitokeza bado. Nakuja, nakuja, aliongea Koi kwa sauti akiwa anakuja kwa kasi sana, ambapo Babu Fea alishangaa tu na lilikuwa ni kosa sana kwake, maana alijikuta tayari yupo mikononi mwa Fupa na panga likiwa liko shingoni. Aliambiwa afungulie Prince na mlinzi wake haraka sana tuondoke hapa, aliongea Fupa ambapo hakutaka hata kupoteza muda. Kwa Mfalme Jano. Nadhani mkwe barua uliisoma kutoka kwa Bangwe, aliongea Mafea. Ndio, na aliniambia kwamba kamteka nyara Prince wa kule, sasa kaniomba kwamba nikamchukue ili tuwakomeshe familia King Kaule, na wajisalimishe wenyewe na kuachia ufalme, aliongea Mfalme Jano. Oh, itakuwa babu kubwa sana hiyo. Je, umeamuaje labda? Aliuliza Mafea. Naona kwamba wewe utakwenda na wanajeshi kidogo tu kwenda kumchukua mtoto huyo, aliongea mfalme. Nimekuelewa mfalme, aliongea Mafea. Kwenye jumba linaloongozwa na Queen. Sasa mbona kama sielewi mwanangu, maana nimemwona Koi akiwa kachagua na jeshi na kuondoka zake, huku Fupa aliondoka kabla kikao hata kijaisha, aliuliza Queen. Usijali mama, mwanao muda wote kuanzia sasa hivi atarudishwa hapa nyumbani, aliongea Nazari. Mimi sitaki kabisa unitanie ujue. Yaani leo bado naniuma mwenzako, Aliongea Queen kama vile alikuwa anataka kucheka hivi. Ndio nakwambia ukweli mama, aliongea Nazari. Du, sijui nitawapa zawadi gani Koi na Fupa, yani ningezaa mabinti wawili basi ningewapa bure kabisa yani, aliongea Queen. Mama, mbona unataka kunichekesha bwana? Kwanza tambua kwamba ni kama baba kwangu na wanawake na watoto kabisa, aliongea Nazari. Alitambua hilo mwanangu, hebu tuachane na hizo mada, aliongea Queen. Mtukufu Queen wetu, kuna habari njema huko nje, hebu toka uone, aliongea askari yule. Habari gani bana? Hebu niambie kwanza, aliongea Queen ukanyuka tayari. Prince Usa karudi akiwa mzima kabisa na wamemshikilia Babu Feha, aliongea askari yule huku akiwa kabla hatajamaliza kuongea Queen na Nazari walikuwa wameshatoka nje zamani kwenda kumwangalia Prince Usa, ambapo alimkuta akiwa na tabasamu pana tu. Jamani mwanangu mimi, aliongea Queen huku akiwa anamkumbatia na machozi akiwa anamtoka, mabusu mengi tu alimpiga bwana mdogo. Hujaumia kweli sehemu yote ile baba? Hebu sema kama umeumia tumuite dokta eh? Aliongea Queen kwa furaha sana. Hapana mami, ni mzima kabisa, hivyo ondoa shaka kwa hilo, aliongea Prince Usa. Usiniache tena mwanangu jamani eh? Aliongea Queen. Usijali mama, nitahakikisha kwamba ufalme wetu unakuwa uko salama. Hivyo usiwe sana kuhusu kutekwa, maana bwana mwingine tunakubali tu ili kutambua aina gani ya huyu mtu ambaye tuko naye. Aliongea Prince Usa sana tu na kumwelewesha kwa nini alikubali kutekwa. Una moyo wa ujasiri sana Prince. Maana ingelikuwa ni mwingine asingeliweza hapo kabisa yani. Aliongea Koi ambaye alikuwa anashangaa sana mtoto mdogo kama yule kuwa na ujasiri kiasi kile. Sasa nadhani kwamba huyu mzee awekwe selo ili kesho akutane na adhabu yake. Aliongea Queen. Wakati huo wote Nazari alikuwa na furaha sana hadi alikuwa anashindwa kuongea. Vipi dadangu mzima? Maana naona kwamba muda wote upo kimya tu, kuna cheka cheka tu. Umemwona shemeji nini? Aliongea kwa utani Prince Usa na kufanya watu wote wacheke kwa furaha sana. Umeanza kunichokoza wewe. Yaani bora tu hata utekwe tena maana umerudi sitaishi kwa raha mimi hapa. Aliongea Nazari naye kwa utani, wote wakifurahi sana. Kwa mfalme Jano. Mfalme, mambo yamebuma sasa, aliongea mlinzi wake. Kwa nini labda? Aliuliza mfalme Jano. Maana yule mzee kule kashashtukiwa na kakamatwa ambapo na prince karudishwa kwenye jumba la kifalme, aliongea mlinzi yule. Du, kweli mambo magumu sasa, maana wangeacha leo tu sasa hivi tungezungumza kuhusu ufalme ule kwa chini yangu mimi, aliongea mfalme Jano. Ila bado nafasi tunayo. Kinachotakiwa sasa hivi ni kupanga tu mbinu mpya na nyingine kabisa mfalme, aliongea mlinzi yule. Hilo halina shida kabisa. Sasa ninachotaka mimi kuambia hapa ni kwamba unatambua ambapo prince anakofanyia mazoezi sasa, kamkamateni tena na sasa hivi mumlete huku kwangu niwaoneshe, aliongea mfalme Jano. Sawa, nimekuelewa. Sasa hivi Jano watakwenda kule, aliongea mlinzi na kutoka nje huku akiwa anamwacha mfalme Jano anafikiria sasa. Huyu mtoto naye anataka kunisumbua kama babake nini, aliwaza mfalme Jano. Kwa ufalme wa Queen Sani, nimepakumbuka sana kwa kufanyia mazoezi sana. Yaani maana siku mbili tatu hivi sijapata tizi kabisa yani, aliongea Prince Usa. Ni kweli tukajipime kidogo katika mapambano eh, aliongea mlinzi wake Suta. Hapana, mimi nitafanya peke yangu tu, wewe utakaa kwa juu kidogo hivi utakuwa unachunguza mazingira, maana si unatambua kwamba na window na sana mimi hapa, aliongea Prince Usa. Sawa, nimekuelewa, twenzetu, aliongea mlinzi Suta huku akiwa anaenda mazoezini ambapo palikuwa ni nje kidogo na jumba la ufalme ambapo kulikuwa kuna kiwanja kizuri kabisa kwa mazoezi. Du, nilikumisi sana siku mbili tatu hizi ambapo sikuwa nimekuja huko aisee, aliongea Prince Usa ambaye alikuwa ameanza kufanya mazoezi huku mlinzi wake akipanda juu kabisa ya mti na kutazama mazingira kwa mbali. Aliona askari wa mfalme Jano akiwa anakuja pita ile ile kwa kuvizia vizia huko. Hapo alishuka haraka haraka na kuenda kwa Prince Usa na kumwambia, Prince, naona askari wa mfalme Jano anakuja, hivyo tuondoke haraka sana maana wenyewe wapo wengi sana, hivyo tuondoke, aliongea Suta kwa upole sana. Hapana, mimi hapa sitoki. Nataka niangalie unanipeleka wapi na kuna nini, weka jifiche tu, na ukiona kwamba amenichukua haraka nenda katoe ripoti kwenye ufalme wetu, aliongea Prince Usa ambaye anaonekana hana hata wasiwasi kwa sababu anajua njia za kujilinda. Hata uninja pia alikuwa na uweza. Du, mbona unataka kila siku nilaumiwe tu mimi tu kwamba sijui kazi yangu jamani? Hebu nionee huruma basi. Unafikiri kwamba kweli utanielewa kweli? Aliongea kwa upole na uchungu sana huku akiwa anataka hata kulia. Jikaze bana, wewe ni mlinzi wangu bora kabisa, hata marehemu babangu anajua. Na ndio maana nilikuchagua wewe kunilinda, hivyo naenda tu haraka haraka kabla hajakufikia hapa.
Aliongea Prince Usa ambaye aliendelea tu kufanya mazoezi kwa akisubiri kwa hamu kweli kweli hao askari waje. Suta alienda kujificha huku machozi akiwa anamtoka, mwanaume akiwa pale aliweza kushuhudia kila kitu. Ehe, leo tumekunasa kiulaini sana mjinga wewe. Yaani ambaye unaumiza kichwa mfalme wetu, eh? Aliongea askari mmoja wa mfalme Jano na kumshika Prince Usa kibabe na kuanza kuondoka naye. Siwaelewi mnanipeleka wapi ninyi? Au hamtambui kwamba mimi ni nani katika ardhi? Aliongea Prince Usa kwa kuwazuga tu maboya, maana alitambua kila kitu. Kelele panya wewe, una uwezo wa kutisha watu kama sisi kweli? Aliongea askari na safari ikaendelea. Kwa Queen akiwa hana hili wala lile, mara alimuona mlinzi wa Prince Usa akiwa anakuja kanyong'onyea kweli kweli. Mara moja alitambua kwamba kuna tatizo, haraka sana alimfuata na kumuuliza, "Wewe vipi, tatizo nini? Maana kama sikuelewi hivi?" Aliuliza Queen, ambapo alikuja Nathalie, Koi pamoja na Fupa wote kusikiliza. Natamani sana kuacha kumlinda Prince Usa, ila nafikiria ahadi ambayo nilimpatia King Kaule enza uhai wake, hapo ndipo napozidi kuchanganyikiwa mimi. Aliongea mlinzi yule Satu. Mbona kama hatukuelewi, kwani kafanya nini? Mbona bado ni mtoto kabisa yule? Aliuliza Koi. Tulikuwa katika mazoezi, nikaona maadui nikamwambia, ila hakunisikia zaidi, akaniambia tu kwamba nije kutoa taarifa huku ya kwamba yeye katekwa, maana anakwenda kufanya uchunguzi katika jumba la Mfalme Jano. Nilimsihi sana kwamba ni hatari, ila hata hakutaka kunisikia. Aliongea mlinzi Suta. Du, huyu mtoto jamani, mbona anataka nife mapema hata kabla ya muda wangu? Aliongea Queen. Hapana, majikaze tu. Kama alivyowahi kufanya bibi kipindi kile cha baba. Ndio maana unaambiwa kwamba nyoka hawezi kuzaa panya. Aliongea Nadhari kwa upole sana. Tatizo babake alikuwa ni hatari katika mapambano, yeye bado sana eti. Aliongea Queen huku akiondoka zake, na Nazari alitaka kumfuata ila Fupa alimzuia. Mwache huyo, hayupo sawa kwa sasa, hivyo inapaswa tujadiliane kwanza tunafanyaje. Aliongea Fupa. Du, ila hii sasa ni aibu jamani. Yaani tunashindwa kweli kupeleleza hadi Prince anaamua kujitoa tu mwanga ili agundue njia za maadui. Kama akija nitamwomba msamaha sana ise. Aliongea Koi. Ndio imetokea hivyo, yatupasa kujiandaa na sisi kwenda kupeleleza na kumuokoa kiujumla yani. Aliongea Fupa. Kuhusu kujiokoa aliongea mwenyewe kwamba yupo fiti kabisa hadi atarudi mwenyewe tu. Aliongea mlinzi Suta. Du, sawa, ila wewe ndo ambaye ulikabidhiwa hivyo ya kupasa kuwa naye makini sana, hata huko tu unatakiwa kwenda kuchunguza pia. Aliongea Koi akiwa anamshika bega. Nimekuelewa kamanda, alijibu Suta huku anaondoka zake. Kwa Mfalme Jano. Mfalme, tayari vijana wamerudi, aliongea kamanda huku akiwa anatabasamu kaliachia kweli kweli. Wamefanikiwa ambacho nilikuwa tumewaagiza? Aliuliza Mfalme Jano huku akinyanyuka kwenye kiti cha enzi cha mfalme. Ndio mfalme, wamefanikiwa, aliongea kamanda. Hongera sana kamanda wangu. Umechagua vijana hatari kabisa, inaonekana kwamba ndio ambao umewapatia kazi Aliongea Mfalme Jano akianza kutoka nje ili kwenda kujionea mwenyewe. Kwa sababu hapakuwa mbali sana, aliweza kufika ambapo alikuta watu wengi kidogo, maana kila mmoja alitaka kumuona mtoto wa King Kaule. Du, wamefanana sana, ila mbona bado mdogo sana, kafanyaje tena mtoto kama huyu jamani? Aliuliza askari mmoja kwa sauti ya chini. Hata mwenyewe sasa sijui, maana nilishangaa tu kuona eti analetwa hapa, alijibu askari mwenzake. Mfalme anakuja, heshima toa, aliongea kwa sauti sana kamanda, ambapo watu wote walinamisha vichwa vyao chini kwa kumpa heshima, ambapo Mfalme Jano alitabasamu tu na kupita moja kwa moja hadi mbele kabisa. Aliwekewa kiti kabisa, alikaa na kumtizama Husa mtoto ambaye naye alimshangaa sana Mfalme Jano. Mnaweza kwenda kuendelea majukumu mengine askari, hivyo mtuache kidogo Aliongea kamanda na watu wakatawanyika, na hapo Mfalme Jano alimsogelea Husa. Mtoto mzuri, pole sana, ila nataka unijibu maswali yangu mawili tu na nitakuacha huru urudi kwa mamako Aliongea Mfalme Jano. Uliza, tunakusikiliza. Aliongea Husa huku akionekana kabisa hana hata hofu. Mfalme alishangaa kidogo, ila akatulia tu kimya kwanza. Nataka uniambie mna aina ngapi ya majeshi yenu kule mliko? Aliuliza Mfalme Jano. Du, kwanza nakuonea huruma sana kwa sababu umechokoza nyuki, tegemea manundu tu. Aliongea Husa huku anatabasamu. He, unaona kulea sana ndio maana unataka kuniona mimi mjinga? Utasema tu kwa nguvu. Aliongea Mfalme Jano na kumwasha kibao kikali sana hadi askari waliokuwepo alishtuka sana. Mfalme, utamuumiza na tutakosa tunachokitaka, aliongea kamanda kwa upole sana. Ndio safi, maana mtoto mdogo kama ananiletaje dharau mimi bana?
Aliongea kwa hasira sana Mfalme Jano. Wakati huo Husa alikuwa anasikilizia tu maumivu ya kibao kile. Sawa, ila hupaswi kuwa na hasira kiasi hicho mfalme, aliongea kamanda. Nikwambie tu kwamba utakuja kulipia kibao hichi kwa maumivu makali sana eh? Huku ukijuta na kutamani kwamba siku zirudi nyuma ili uache kunipiga. Aliongea Husa huku mtoto mkavu hakutoka hata macho. Yaani kwanza kila mmoja alishangaa hadi mfalme mwenyewe. Kwa hiyo unanitishia sio? Sasa kesho ndo itakuwa siku yako ya mwisho kuliona jua. Nitakuchinja kwa mikono yangu mwenyewe, aliongea Mfalme Jano. Na kesho mimi sitakuwepo, tarudi nyumbani labda uchinje kuku. Aliongea Husa naye kwa jeuri kweli kweli. Hebu kamfungieni maana atanipa mambo mengine kabisa na mimi sitaki kabisa kumuua leo. Aliongea Mfalme Jano na kuondoka huku akiwa anawaza sana mtoto kama yule anajiamini sana, kuna nini labda? Itakuwa ni akili za utoto tu maana hawezi kabisa kunifanya chochote kile huyu bana. Aliwaza Mfalme Jano huku akiwa anafika kwenye chumba chake. Huku kwa Prince Husa sasa. Nafanya kuonea huruma dogo maana Mfalme Jano hana utani kabisa na kuchinja kweli yani. Aliongea askari yule ambaye alikuwa ndo anampeleka sero. Nikuone na wewe huruma maana kibarua chako kinaweza kuota nyasi muda wote kuanzia sasa hivi. Aliongea Prince Husa kwa kujiamini tu. Dogo, unachekesha kweli yani. Hebu ingia ndani ukaribisha na wafungwa wenzako huko bwana. Aliongea askari yule na kumsukumiza ndani kule huku akiwa anacheka maana alitambua ile selo kuna wababe hivyo atapigwa sana Husa huko ndani. Nikutakie kipigo chema hadi muda wa msosi unakuwa umeiva kwa kupigwa tu huko ndani. Aliongea askari yule na kuondoka zake ambapo Husa alijiandaa kwa chochote kitakachotokea. Alikaa zake chini huku wafungwa wale wakiwa wanampa heshima na mara alijitokeza mlinzi wake Satu huku akiwa anatabasamu. Hapo vipi Prince? Aliuliza Satu akiwa anatabasamu. Ah, safi kabisa. Nilijua tu kwamba utakuja kamanda wangu. Aliongea kwa furaha sana Husa maana aliona kapata mtu wa kuweza kubadilishana mawazo. Nilivyoingia tu niliwaambia ukweli, wewe ni Prince Husa na ndio maana wametulia, hakuna ambaye anakuletea ubabe hapa. Aliongea Satu. Oh, sawa. Ila tu ningewaonea sana huruma kama wangeniletea ubabe maana nisingeliwaacha salama kwa kipigo yani. Aliongea Prince Husa huku akicheka ni kama vile hawapo sero yani. Kwa Queen na Nazari mwanae. Vipi sasa kuhusu Prince Husa? Nini kinaendelea maana hata sielewi hapo? Queen aliamua kuuliza. Usijali kwanza mama. Maana ni mipango tayari, tunataka leo usiku tukafanye ambush kwenye jumba la ufalme wa Jano na kwa kushtukiza tu tunawatwanga na kuondoka zetu huku store yao ya silaha tukiwa tunaiwasha moto kabisa. Aliongea Nazari. Mbona mna hatari sana, mtawezaje sasa au mnaenda na jeshi? Aliuliza Queen tena. Hapana, tunaenda watu watatu tu, mimi, Koi na Fupa mama. Alijibu Nazari. Mwanangu, hebu kuwa makini tu, mtu yule namjua mimi ni hatari sana eh. Yaani mkichanganya tu mmekwisha. Aliongea Queen. Nalitambua mama, ndio maana hakuna mtu anayetambua zaidi ya wewe tu, Koi, Fupa na mimi, yani watu wanne tu. Hata mawaziri pia tujawaambia hii siri ili siweze kuvuja nayo. Aliongea Nazari. Du, kweli mmetumia akili sana. Maana nilijua kwamba mmewaambia mawaziri kwa sababu pale kuna wasaliti wengi sana. Aliongea Queen. Kwa Mfalme Jano. Du, leo nilikutana mtoto jasiri hatari, yani haogopi mfalme wala nani yani. Aliongea Mfalme Jano akiwa anamwambia Malkia Feha. Mtoto gani tena huyo mfalme? Aliuliza Malkia Feha. Kwani wewe huna habari kwamba nimemteka mtoto wa King Kaule yule wa kiume mdogo? Aliuliza Mfalme Jano. Ndio kwanza unaniambia wewe mfalme. Hata nilikuwa sijui kabisa yani. Alijibu Malkia Feha. Asa nimemteka kwa sababu nataka kuwaua wote. Ila nitawaita kwa njia ya kwamba tuingie mkataba na ufalme wao. Na wakija tu kuna chinja wote na tamiliki falme zote mimi. Aliongea Mfalme Jano kwa kujiamini sana. Du, kweli umetumia akili sana. Ila ninavyomjua Nazari, ujipange mfalme. Aliongea Malkia Feha. Hawezi kufanya chochote kile kwa sababu ya mdogo wake yule. Maana nasikia kwamba wanapendana sana na wanategemea kwamba atakuja kuwa ndo mfalme baadaye. Aliongea Mfalme Jano. Ameambiwa ajipange lakini yeye hata asikii. Anamchukulia poa Nazari. Lakini dogo mwenyewe anajiamini kweli kweli, kashasema hata mwenyewe akibaki tu kule anaweza kutoka na karudi nyumbani. Kashamwambia kwamba mimi kesho nitakuwa niko nyumbani, kama mtachinja basi wewe chinja kuku. Dogo anadharau sana. Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi Mfalme Husa. Mfalme mwenyewe ndio huyo hapa yuko sero. Afu na kiburi mbaya mbovu yani. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mtunzi akiwa ni Mniga Mputa.
Mimi nikiwa ni director wenu. Tukutane huko katika sehemu ya tatu ya simulizi Mfalme Husa, ikiwa ni msimu wa pili wa simulizi King Kaule. Ciao.